Unamuona hapo ni kocha Miguel Gamondi akiwa na Engineer Hersi Said. Hapo ilikuwa ni katika mazoezi yale ambayo Yanga waliweza kuyafanya katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na hiyo ni mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata matokeo ikiwemo katika mchezo unaofuata wa ligi, dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Kocha Miguel Gamondi na Engineer Hersi mara kwa mara wamekuwa wakizungumza mambo ya kiufundi mara baada ya mazoezi kumalizika au iwe mechi inachezeka. Huwa wanafanya sana maongezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kwenye timu hiyo. Hiyo ikiwa ni pamoja na viwango vya wachezaji ambao wanakipiga ndani ya timu hiyo na sehemu gani waweze kuboresha ili Yanga izidi kuwa bora ndani na nje katika ile michuano ya kimataifa. Engineer Hersi pamoja na Miguel Gamondi wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, wamekuwa na vikao vingi sana mara baada ya mchezo kumalizika, mara baada ya mazoezi kumalizika ya timu hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo wanazungumza mambo mengi, wana maongezi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mazungumzo yanaendelea. Kocha Miguel Gamondi pamoja na Engineer Hersi Saidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri ndani ya timu hiyo. Yanga kesho wanatarajiwa kukipiga dhidi ya Simba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yanga wakiwa ndio vinara wa kushinda mechi nyingi, lakini pia mabao mengi. Yanga amemfunga Simba mara nyingi kuliko Simba ambavyo amemfunga Yanga katika hizi dabi za Kariakoo ambazo wamekutana timu hizo. Wananchi kesho ni wenyeji wa mchezo huo. Kumbuka mchezo uliopita Yanga aliibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Simba, mabao ya Yanga yakifungwa na Clement. Mabao ya Yanga yalifungwa na Kennedy Musonda ambaye alifunga bao la kwanza kabla ya Maxi Mpia Nzengeli kufunga bao la pili, lakini Stephane Aziz Ki kufunga bao la tatu, Nzengeli kufunga bao la nne na la tano kufunga Pacome Zouzoua kwa mkwaju wa penalty. Kesho wananchi wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi, lakini mnyama anaingia katika mchezo huo akiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wake uliopita dhidi ya Yanga kwa mabao 5. Hivyo tahadhari ni kubwa kuelekea katika mchezo huo kwa kuwa Simba mnyama anahitaji kuweza kulipiza kisasi dhidi ya wananchi ambao wanajiamini kweli kweli kuelekea katika mchezo huo wa dabi. Wananchi wanajiamini kwa kuwa tayari wamemwona Simba amepoteza uelekeo wake akitoa sare michezo mitatu, miwili mfululizo ya ligi, lakini pia akipoteza mchezo mmoja michezo miwili dhidi ya Al Ahly, lakini pia akitoka sare dhidi ya Singida, lakini akipoteza dhidi ya Mashujaa na kutolewa katika michuano ya CRDB Federation Bank. Kwa hiyo CRDB Bank Federation ambayo waliweza kutolewa dhidi ya Mashujaa kwa mikwaju ya penalty mara baada ya mchezo kumalizika kwa kufungana bao 1-1. Hii ni Spoga Online, endelea kusubscribe, like, share na comment ili uendelee kupata mambo mazuri na madini mengi kweli kweli kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Bado kuna mahojiano mengi ya mashabiki wa Yanga wale nguli, lakini mashabiki wa Simba pia wale nguli, lakini pia na viongozi Ali Kamwe pamoja na wachezaji. Kuwa karibu na Spoga Online ili uweze kupata yale mengi mazuri ambayo yanajiri kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Je, nani ataibuka mshindi? Ni Simba au ni Yanga? Una nafasi ya kuandika ujumbe wako kupitia kwenye comment hapo chini, kisha nasi tutapita nao kwa kulike, kushare pia kuhusiana na comment yako. Je, nani anashinda kesho? Unaweza kaandika anashinda Simba au anashinda Yanga, lakini pia na idadi ya mabao. Ukipatia basi sisi tutakupa zawadi kubwa kutoka ndani ya Spoga Online, ambapo pia tutakuomba uweze kutuma mawasiliano yako ili uweze kupata zawadi yako.